Bunge la Maisha, ambapo hapo nilikuwa nakwambia kwamba nilikuwa namngojea mgeni wangu ambaye ni wakili tajika hapa nchini Kenya, wakili ambayo bila shaka wengi kwamba wanamtambua katika masuala haya ya sheria. Ni mtu ambaye yuko na experience sana katika masuala ya sheria na hususan kwamba masuala ya mahakamani pale vile. Ndio maana leo tumemtafuta aweze kutusaidia kuchambua hili swala la BBI kutakwenda namna gani pale katika Court of Appeal, ambapo kwa hivi sasa unajua kwamba hili kesi inaendelea. Takriban malawyers wengi wako pale vile kujaribu kuangalia, je, hii treni ya BBI itarejea back katika track ama itakwenda namna gani? Wakili huyu basi si mwingine bali ni Dennis Anyoka. Dennis Anyoka, kando na kuwa wakili pia bado vile vile pia ni mchanganuzi katika masuala mbalimbali, hususan masuala ya kisheria, katiba hapa nchini Kenya, masuala ya kitaifa na vile vile pia masuala ya kisiasa na masuala mengineyo ambayo yanakumba nchi ya Kenya. Jamani mkaribisheni wakili huyu Dennis Anyoka aweze kutusaidia katika history nzima ya rege kwa mpigo tena zaidi. Karibu wakili.
Asante kaka Mwashumbe.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Ehe.
Mola amekuwa mwema, tumefika leo tena.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Wakili, kwa hivi sasa ni siku tusema ni siku ya pili kindumbwendumbwe kiendelea pale mahakamani.
Naam.
Wewe kama wakili, tuibe tu akili yako kwa haraka haraka. Wewe una kwa mfano vile mambo yameanza kufikia hivi sasa kuko namna gani?
Nadhani ile taratibu ya bunge, taratibu ya mahakama inafuatiliwa vizuri.
Ehe. Ndio.
Majaji wameendelea kusikiza hoja za pande zote.
Ndio.
Sasa hivi tunaendelea kusikiza hoja na maelezo ya ile pande ambayo ilienda kotini kupeleka rufaa.
Ndio.
Baadaye ile pande ambayo inajibu, tunaita kwa lugha ya kimombo respondents, watapata nafasi yao.
Ndio.
Kila sehemu, kila party atapewa, wamepewa kila mtu masaa 2 ya kujieleza hoja zao, wapeane sababu kikatiba na kisheria ambazo wamefanya waende kule kwa koti ya mahakama, koti ya rufaa.
Okay. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa mambo yanaendelea vizuri, kila mmoja anapewa nafasi yake, na iwapo majaji kuna mambo wangependa sana kila wakili ayaeleze, anapewa nafasi.
Ndio.
Wanauliza maswali, kama umekuwa ukifuatilia, majaji wenyewe wanauliza swali, ueleze mtazamo wako ama ni nini katiba inasema kulingana na kifungu fulani.
Okay.
Kwa mfano, kuna wale wameelezwa kama katiba ilinuia nini mambo ya kwa mfano amendment ama kurekebisha katiba.
Ndio.
Sasa kila mtu anajieleza ili aonyeshe kwa nini mahakama kuu ilikuwa na makosa au ni kwa nini mahakama kuu wanaamini kwamba hukumu yao ilikuwa safi.
Okay. Kwa hivi sasa ukija kuangalia wakati ile High Court ilifanya ruling na kusema kwamba rege isimame, walipatiana zile 18 points wakisema ni kwa nini wamefanya uamuzi wa kusimamisha rege.
Naam. Naam.
Wakazitaja zote pale, wakazungumzia kuhusiana na IEBC, wakazungumzia pia kuhusiana na rais na kadhalika na kadhalika. Je, ni kumaanisha kwamba kwa hivi sasa ni lazima overturn the 18 points ama ni vipi wakili? For you to sell through.
Si lazima. Si lazima kwamba hizo hoja 18, yale matamshi 18 declarations ambazo mahakama kuu ilisema kwamba kulikuwa na makosa kikatiba, si lazima zote zibadilishwe.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna zile zitabadilishwa kwa mfano labda, na kuna zingine labda zitabaki vile zilivyo kulingana na totality ama the totality ya decision ya Court of Appeal.
Okay. Ndio.
Itawezekana kwamba rege iendelee au hata kama ikwame kabisa, na hata ikiendelea, iwapo watabadili hoja zote 18, basi hiyo rege itakuwa na scratch. Itakuwa ni vigumu sana kuendelea, kwa sababu iwapo kutakuwa na dent na kuonyesha kwamba kweli kuna shida kikatiba na kisheria kwa mfumo wa jinsi ambavyo mchakato wote wa swala la BBI ulikuwa unaendeshwa, basi itakuwa ni Wakenya wanaangalia na waone ni nini haswa ambacho mahakama kuu ya rufaa imesema, ili wafanye uamuzi.
Okay. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kama watamalizia na ile hoja kuu kabisa kwamba BBI imevunja katiba ya Kenya, huu mchakato wote hauko sawa kulingana na katiba ya Kenya.
Ndio.
Iwapo hiyo hoja itabaki na isibadilishwe na mahakama ya rufaa, basi itabidi mambo yote ya BBI ikwame hapo.
Okay.
Na iwapo yote angependa kuendelea na hiyo story ya BBI, itabidi basi wafanye rufaa nyingine Kwenda mahakama ya juu kabisa ya upeo wa juu ambao ni Supreme Court.
Wewe ni mwanasheria na wale majaji pia wameketi pale pia ni wanasheria.
Naam. Naam.
Nyote mmeenda shule moja, vitabu ambavyo mmevisoma tu ni vile vile tu vya sheria.
Kweli.
Ni vile kwa hivi sasa maybe tu kwa hivi sasa wakili Dennis Anyoka anashughulika na masuala mengine ya kisheria na wale ni majaji.
Kabisa.
Kwa hivyo ile sheria ambayo unaijua pia wewe unaijua, wakili.
Kweli. Ndipo maana
Niambie vipi wakili, hivi watakuwa wakizingatia nini katika uamuzi wa hii kesi? Nini ambacho watakuwa wakiangalia haswa katika hii kesi wakiwa wanafanya uamuzi wao?
unajua sheria ni ile ile.
Ndio.
Haibadiliki kwa sababu ni yupi ameisoma ama nani mwingine. Lakini majaji wote wana ile inaitwa independence ya judicial independence, kwamba watafanya uamuzi. Mimi kama jaji nafanya uamuzi kulingana na tafsiri yangu ya hiyo sheria na zile facts zimeletwa kule. Ukumbuke jana, iwapo ulifuatilia, kuna wakati nadhani pande ya ile ilipeleka rufaa, kuna nadhani ilikuwa ni wakili Daktari Kindiki, Profesa Kindiki na timu yake walijaribu kuomba kwamba kuna stakabadhi zililetwa katika affidavit na wangependa zitolewe kabisa kwa sababu zilikuwa ni new facts, new evidence ambayo haikuwa imeletwa kwa mahakama ya kuu, High Court, wakati kulikuwa na initial case.
Ndio. Ndio.
Ukiona huu mtazamo inamaanisha kwamba hatuangalii mambo mapya, tunaangalia appeal kuanzia mahali ilipo na ile judgment ilifanywa, na kila mtu ana tafsiri yake.
Ndio.
Hao majaji saba ambao ni majaji wa koti ya rufaa watatumia fikra zao, experience yao kutazama ile judgment ambayo ilitolewa na mahakama kuu na kuona kama iwapo kweli hiyo mahakama ilifanya vizuri kupeana uamuzi jinsi ambavyo ilipeana. Watatazama iwapo wataona kwamba kulikuwa na interpretation ambayo si ya ukweli na labda iko na dosari, basi ndio watapeana pia interpretation yao kama Court of Appeal, wakubaliane ama wakatae ile decision ya High Court. Kwa hivyo ni story na interpretation peke yake, ni fikra tu na tafsiri ya wale majaji wa jopo ya mahakama ya rufaa.
Okay. Okay. So ni vile ambavyo majaji watainterpret hii kesi ndio itachukua mkondo vile itakavyochukua mkondo.
Kweli. Naam.
Ushaona? Kwa hivi sasa vile maybe vile mambo yako maybe huenda hii kesi maybe ikaenda katika Supreme Court pia labda wakili.
Kweli.
Labda kwa hivi sasa tuambie kama itaenda upande huo, process itakuwa ni gani, considering pia kuna vile pia ile timeline, kuna mambo yanazungumziwa pia referendum, kuna mambo pia uchaguzi mkuu na kadhalika na kadhalika.
Kaka Mwashumbe, unajua haya mambo yote haya, kuna mambo ambayo yamepewa timeline kikatiba moja na kisheria hata.
Ndio.
Moja ya hayo mambo ni mambo ya mipaka na mambo ya uchaguzi. Kwa mfano, iwapo ungependa, Wakenya wangependa ama IEBC ingefanya kazi yao ya kuweka mipaka mpya, lazima hayo yote yakamilike kabla ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi.
Okay.
Kwa hivyo hivi sasa ndipo unasikia Wakenya wengi na wengine na wataalamu wengine wakieleza kwamba hata iwapo tutasema tupeleke hiyo process mbele, kuna mambo ambayo hawezi fanyika kisheria kwa sababu tayari tumefika mwisho na tuko kama mwaka mmoja kuelekea uchaguzi mwingine.
Ndio. Kisheria. Okay.
Kwa hivyo hatutakuwa na nafasi ya kutosha, lakini kuna mambo mengine hayahitaji muda. Kwa mfano, iwapo yoyote angependa kubadilisha katiba kwamba ile percentage ya pesa ambayo inaenda katika county governments itolewe kutoka 15% to the 35%. Hayo si mambo ambayo yanahitaji time limit. Hayo ni mambo yanaweza badilishwa. Kwa hivyo kuna mambo yanahitaji referendum kwa mfano.
Okay.
Hayo yakihitaji referendum yakitaka kufanyika, swali kuu ambalo Wakenya wanauliza ni kwamba hata kama utaenda referendum, kuna mambo ya fedha zinahitajika, kuna muda wa kutosha wa IEBC kufanya hii referendum, kisha imalize ifanye uchaguzi mkuu.
Okay.
Kwa hivyo hivyo vitu viwili vitakuwa ni vitu ambavyo ni vya national operations na vinahitaji pesa, vinahitaji kutengeneza, ni kama election nyingine.
Okay.
Kuna ballot zitengenezwe, maswali yatengenezwe, iprintiwe, kwa sababu hata maswali tayari hayajabuniwa yale ambao Wakenya watapigia kura.
Okay.
Kwa hivyo hiyo process yote ikiangaliwa, mambo ya referendum itakuwa ngumu. Lakini ukumbuke kwamba hii bill ambayo ilipelekwa, ambayo ilipigwa kura, si mambo yote yako pale yanahitaji referendum.
Ndio. Okay.
Iwapo yoyote angependa kurekebisha katiba kulingana na kifungu cha 255, 56, 57, jinsi ambavyo katiba yetu imeratibiwa, Kuna jinsi ya kurekebisha katiba kupitia kwa juhudi za wabunge.
Okay.
Wakiweza kule, kuna mambo wangeweka kwa bill ambayo wabunge wanaweza pitisha kwa haraka, ipelekwe kwa president iwapo hakuna shida yoyote, ipiwe sahihi na iendelee.
Ndio.
Lakini kuna mambo lazima yaende kwa referendum, na hayo ndiyo mambo ambayo yanataswishi.
Okay.
Unakumbuka mwanzo ile ripoti ya kwanza, wakati Bomas report ya kwanza ilitolewa, kila Mkenya alisema hiyo iko sawa, hakuna swali nyingine, hiyo haje kuwa implemented, haje tuendelee mbele.
Ndio. Okay.
Ikawa kwamba kuna mambo wakati huo hiyo ripoti haikuwa inagusia yale mambo yanahitaji referendum.
Okay.
So hapo ndipo shida ilianzia. Sasa waliposema turudi validation ya hiyo report, wakaweka mambo mengine ambayo hayakuwa pale mwanzo. Ikawa kwamba hayo mambo sasa lazima inabidi tuende referendum.
Tuende referendum.
Kwa sababu wakati, kwa mfano, ukifanya chochote kile kina interfere na independence ya commissions, basi unahitaji referendum. Ukifanya chochote kinataka kuinterfere na independence ya judiciary, lazima tuende referendum. Ukifanya chochote kina interfere, kuna mambo kama 10 pale, kifungu cha 255.
Okay.
Kuna mambo kama 10 pale yanatakikana, iwapo utainterfere with any of those, lazima basi tuende story ya referendum. Hayo ndio mambo yako, mengine si yote yako katika hii bill, na kuna mengine katika hii bill ambayo si hayo.
Okay.
Kwa hivyo nadhani yoyote ambaye angependa kurekebisha, kwa sababu katiba imeruhusu yoyote, bunge, Mkenya angependa tuanze mchakato wa kubadilisha chochote kikatiba, basi kuna procedure na kuna yale mambo ambayo hayahitaji Wakenya wote.
Okay.
Tumechagua viongozi, tumechagua wabunge wa kitaifa, tumechagua maseneta. Hao wanapewa nafasi yao kwa niaba ya Wakenya kutazama masuala fulani na si yote, na kutengeneza sheria ya kubadilisha katiba kupitia kwa juhudi za bunge.
Za bunge. Asante sana. Naitwa Dennis Anyoka, wakili tajika. Wakili, kwa hivi sasa nadhani ni story pia umezisikia kwamba kuna wanasiasa ambao wanasema kwamba jamani, hii date ya uchaguzi tusongezeni mbele kwanza. Tusongezeni mbele ili tuweze kupatiana njia hii BBI process ikamilike kwanza. Kitu cha kwanza, is it possible kisheria inaweza kusongezwa mbele kwa sababu ya BBI? Na kama itasongezwa mbele, ni vitu gani ambavyo lazima vifanyike, wakili?
Haiwezekani kisheria na kikatiba kubadilisha tarehe ya uchaguzi.
Ndio.
Viongozi wale wote wamechaguliwa, wamepewa nafasi ya kuwa viongozi kwa niaba ya Wakenya kwa miaka 5 tu, na siku ya uchaguzi hili swala lilikuwa mahakamani mwaka wa 2012 nadhani hapo nyuma, na mahakama ikamaliza hiyo process yote, ile swala likakuwa determined with finality kwamba uchaguzi utafanywa baada ya miaka 5. Siku ya uchaguzi wa 2013 ingekuwa ni mara ya kwanza chini ya uongozi ya katiba mpya, tarehe ikakuwa clear. Na wale viongozi kulikuwa na wale wangetoka kwa ofisi nadhani miezi 3 kabla siku yao ifike, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunafanya mwezi wa 12. Sasa ikakuwa kwamba ni mwezi wa 8 tunaenda kufanya uchaguzi. Kwa hivyo kuna miezi pale ilipotea. Sheria, mahakama ikajadili hili swala na watu wakalipwa, wakapewa, koti ikasema vile watalipwa waondoke kwa ofisi kwa sababu ni employment rights.
Okay.
Kwa hivyo hivi sasa hakuna hiyo option ya kusema kwamba tusongeshe siku ya uchaguzi mbele. Swali ni nakuuliza ndugu yangu, kwani Kenya tunaifunga? Kama iwapo sasa hivi tunaendesha masuala ya nchi kwa chini ya hii katiba ilivyo, nini itafanya tuseme kwamba tuendelee kuishi kwa hiyo katiba miaka mingine miwili ama mmoja ili tubadilishe, tupitishe BBI ndipo tufanye uchaguzi?
Kwa hivyo sheria, wakili, na umesema kwamba sheria haitawezekana kisheria.
Nini hicho? Haitawezekana kisheria.
So kama haitawezekana kisheria, wakili, pale where you sit from, wewe unaona kwamba are we going to complete the process of BBI in time?
Naam. BBI sidhani wale ambao wako na haraka sana, sijui wanaenda wapi. BBI ipo. Zile fikra za BBI zipo.
Ehe.
Wakenya wana nafasi baada ya uchaguzi mwaka kesho, hata kama ni miaka 5 baadaye, wana nafasi ya kujadili hayo maswala.
So kwa ufupi unatuambia kwamba, wakili, ya kwamba hii rege huioni ikiendelea.
Kwa mtazamo wangu sioni ikiendelea.
Au hii rege huoni ikiendelea?
Sioni ikiendelea. Na hata kama itaendelea, itaendelea kivingine, si vile ilivyo.
Okay. Okay.
Kwa sababu kweli kuna masuala pale tatanishi sana.
Ndio.
Lazima yaangaliwe. Hata iwapo tuseme kwa mfano mahakama ya rufaa hivi sasa ikubaliane, ibadilishe uamuzi wote wa mahakama kuu, kuna Wakenya wala hawataridhika na hili swala itaendelea kuelekea Supreme Court.
Ndio.
Tuseme mahakama ya rufaa ikubaliane na mahakama ya High Court, basi bado wale ambao walileta rufaa hawataridhika, wataelekea Supreme Court.
Okay.
So bado kuna muda. Supreme Court ikifika pale pia watachukua labda mwezi mmoja, miezi miwili kutoa uamuzi wao. Tutakuwa tumefika mwezi wa Disemba, tunaelekea uchaguzi mpya. Hata kama Supreme Court itasema basi turudi tuendelee kucheza rege, tuko miezi 8, jamani, itakuwa vipi? Tukijua Kenya fedha tumeambiwa mara nyingi hakuna pesa, na kama hata zipo itakuwa muda hautoshi IEBC kufanya hiyo referendum, kisha baadaye turudi kufanya uchaguzi.
Okay. Okay.
Nadhani in the public interest most likely ile itafanyika ni kwamba tutamaliza mambo ya uchaguzi, tufanye mchakato wa kubadilisha katiba uendelee kuongelewa hata baada ya uchaguzi, Wakenya waamue ni kipi kinabadilishwa katika katiba. Lakini ukiotazama ile interest ya watu wanasukuma hii BBI sana sana, unajiuliza ni nini hicho wanaona wengine hawaoni? Ni nini hicho wanahitaji sana? Kama isipofanyika saa hizi basi ni kama Kenya inachomeka, kama ni kama tunafunga nchi ya Kenya alafu kila mtu ahame. Lazima tufanye lela sasa hivi na si siku nyingine.
Wakili, kwa hivi sasa kuja kuangalia kwamba serikali huende ikatumia takriban mawakili 60, takriban 60 kutetea hii process yote ya BBI na rege na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Je, is it okay kulingana na wewe, ama ni wastage ya public money, ama is it their right? Is it okay from where you sit using kama mawakili 60 kuhakikisha kwamba wanatetea the whole process of BBI?
Nadhani kila mmoja ana haki ya kuwakilishwa, awe serikali, awe ni kitengo fulani cha serikali, iwe ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama mtu binafsi, iwe ni Mheshimiwa Kihara akiwa amepelekwa mahakama kama Attorney General, mwanasheria mkuu, ana haki ya kuwakilishwa.
Ndio. Okay.
Kila mmoja ako na haki ya kupata wakili na kuwakilishwa, na sheria haikatai. Hata kama ni mimi nimepelekwa mahakamani, kama nina uwezo naweza leta mawakili wote nchini Kenya kuniwakilisha, hamna shida katika hayo maswala. Shida tu iliyopo ni kwamba kwa wale ambao wanatumia public resources, swali ni kwamba labda wangejifikiria iwapo hili ni jambo ingekuwa ni lazima liendelee, kwa sababu bado tunatumia public resources. Wakipoteza hii kesi, hizo fedha zitakuwa zimeisha na zimeenda.
Ndio.
Lakini wengine watu binafsi watakuwa wametafuta wahisani, labda wakawasaidia na fedha na kulipa mawakili wao, na si shida.
Okay.
Watu binafsi watatumia fedha zao binafsi ama kwa marafiki zao kupata fedha za kulipa mawakili wao, lakini hamna shida na hakuna sheria ambayo inakataa kwamba wasiwakilishwe.
Okay. Okay. Kuna wale wanadhania kwamba siku hizi mahakama imekuwa ni kama ni yani imepress ile button ya activism mode. Ushaona, yani kama ni wapiganiaji ni wanaharakati wa kupiganiaji haki za masuala mbalimbali hapa nchini Kenya. Do you see it that way kwamba siku hizi mahakama ni kama ni pahali pa upiganiaji wa haki ama harakati wa kupigania haki wa masuala mbalimbali?
Mahakama inafanya kazi yake kikatiba na kisheria, kwamba wao ndio wamepewa nafasi kisheria na kikatiba kufanya ile inaitwa maamuzi ya disputes, na wako na independence.
Okay. Ndio.
Hiyo ndio amu ya serikali peke yake ambayo wale wanaingia pale ni profession, si mambo ya siasa.
Okay.
So lazima wakuwe independent, wafanye kazi yao kulingana na sheria na katiba vile ilivyoandikwa. Sidhani kama ni activism, ni kwamba kuna Wakenya fulani, kuna watu fulani hawapendi kuambiwa sasa kama wamekosea.
Okay.
Tumeona sana executive arm of government mara nyingi hairidhiki iwapo mahakama imesema jinsi ya sheria kutafsiriwa ni hivi na yale mambo wamefanya kama yamefanywa kisawasawa kikatiba na kisheria. Mara nyingi hawafurahii kwa sababu wangependa kupata nguvu. Kuna mwanasheria mmoja na philosopher mmoja aliwahi sema kwamba ukiwa na mamlaka, mamlaka yanakufanya, power corrupts you, na absolute power corrupts absolutely. Kwa hivyo kuna wale wamepewa hizo power, lakini sasa wanajihisi kama wao ndio kila kitu.
Ndio.
Tumeona kwa mfano sheria koti ikitoa order na unapata kuna cabinet secretary wanasema hiyo order haziko sawa, lakini hiyo si nafasi yako kusema order si sawa ama ni sawa.
Okay. Okay.
Wewe kama mwana Kenya ni kucomply na order. Iwapo hujaridhika na hiyo order, ni kurudi kwa mahakama na kueleza kwa nini unafikiria hiyo order si sawa.
Okay.
Mahakama itakusikiza. Iwapo imefanya makosa itabadilisha. Iwapo ndio maana tuko na levels, tuko na High Court, tukapata Court of Appeal na Supreme Court. Utaenda mahakama nyingine ili ueleze mambo yako pale. Kwa hivyo si activism. Wale wanaona kwamba mahakama sasa imeanza kuingia mambo ya activism ni kwa sababu Hawataki kufuata sheria vile ilivyo.
Okay.
Wanangependa kufanya vitu kando pasipo na any control, bila kufuatiliwa, kwa sababu wanajiona kama wako na nguvu. Wao ndio wanajua jinsi Kenya inaenda, lakini Kenya ni ya watu wote, na sisi kama Wakenya tumeamua tutafanya mambo yetu chini ya katiba ambayo tumepitisha na kupea kila sehemu, kila kitengo kimepata nafasi yake ya kuhakikisha kwamba kuna umoja na utangamano wa hizi vitengo vyote, na kufanya mtu mmoja asikuwe na nguvu nyingi kuliko zaidi na kuumiza wengine.
Okay. So kwa ufupi, wakili, unatuambia kwamba kwa hivi sasa mahakama imeamua kwamba basi nifundishe ngazi mbalimbali hapa nchini Kenya ya kwamba sheria ni lazima ifuatwe kwa kuamua vile kesi zinavyoamuliwa kwa hivi sasa kwa mahakama.
Sheria lazima ifuatwe. Sheria lazima ifuatwe, na hiyo ni kazi ya mahakama.
Okay.
Hakuna yoyote, hakuna hiyo nafasi. Mara nyingine mimi hushtuka ukiona wanasiasa wanajaribu kueleza mahakama jinsi ya kuamua kesi. Hiyo si kazi yao. Na unakumbuka hao wanasiasa wote, napata siku moja mtu amefurahia, siku nyingine akipata hukumu ambayo inamu benefit anasema haya, mahakama imefanya kazi nzuri.
Okay.
Kesho mahakama ikifanya uamuzi ambao hauridhishi huyu mtu mmoja, basi anaanza kusema hao mahakama ni activist. Sasa wanakuwa activist wakati hukumu haikufurahishi, na wakati nakufurahisha si activist, inakuwaje?
Kitu chingine, wakili Dennis Anyoka, tukiwa tunamalizia malizia, ni kwamba twende upande wa Afrika Kusini.
Naam.
Basi koti ya Afrika Kusini pale vile ikamua ile kesi ya Jacob Zuma ya kwamba atapigwa miaka 15 gerezani.
Naam.
Unazungumzia na unamzia namna gani kuhusiana na hizi mahakama za South Africa na vile vile pia uamuzi ambayo ilifanya kuhusiana na hii kesi ya Zuma pale upande wa South Africa? Compare them na mahakama zetu hapa nchini Kenya.
Nadhani mahakama ya South Africa imefanya kazi nzuri kwa sababu kila mmoja ako chini ya sheria. Hata rais mstaafu Jacob Zuma alikuwa chini ya mahakama, na kama mtu yeyote lazima mahakama ingefuata sheria. Iwapo hujafuatilia oda za mahakama, basi utapigwa, utakuwa cited for contempt na utafungwa, na ilifanya vile. Kenya pia tunatakana kuwa tufike hiyo level, majaji wetu wakuwe na ujasiri wa kusema kwamba iwapo kuna mtu hajakosea, amekosea na sheria inaruhusu kwamba aadhibiwe njia fulani, na aadhibiwe tu, isijalishe ni nani. Tumeona nchi zingine, hata si South Africa peke yake, ulimwengu mzima tumeona hata nchi zingine za Afrika, hata Egypt wakati mwingine kuna kiongozi ambaye alifanya nini, aliwekwa kwa jela. Kwa hivyo hata Kenya nadhani ile siku tutapata kiongozi wa juu, hata kama tumepiga hatua, kwa sababu hivi majuzi tumepata kwa miaka sasa kama miwili mitatu, tumepata cabinet secretaries kwa mfano kupelekwa mahakamani. Hapo awali haingefanyika. Tumepata members of parliament wakipelekwa mahakamani. So imekuwa kwamba tunapiga hatua, lakini lazima, ndio maana tunasema wengine tujaribu sana kutetea independence ya judiciary. Iwe kwamba iwapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekosea, na amekosea jinsi ambavyo amevunja sheria, na mahakama ina uwezo kwa kumwadhibu yeye kama kiongozi, basi hajaadhibiwe kwa sababu ni Mkenya. Tusiwe kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye anafanya vitu nje ya katiba ya sheria na haijalishi na hakuna yoyote. Iwapo ataondoka, kwa mfano kakangu, tunaona Kenya imepoteza mali nyingi sana chini ya viongozi ambao wanafanya tenders zinakuwa inflated, unapata pesa zimepelekwa, zimepotea, containers zimekuja, pesa zikaibiwa. It is a problem. Usiniambie kwamba mahakama haina nguvu.
Okay.
Wakati itapata nafasi yake na ile swala liwe pale, na yoyote yule apatikane kwamba ndiye kweli alifuja pesa, ndiye aliiba mali ya Wakenya, ndiye amefanya uchumi ukazoroteka na amekosea, basi na adhibiwe.
Okay. Kwa mara ya mwisho nikuachilie wakili uende, maana najua uko busy. Na kuuliza hili, wewe kama wakili, vile mambo yalivyo kwa hivi sasa katika Court of Appeal, is reggae coming back or reggae will stop, wakili?
Naam. Naam. Tungoje uamuzi.
Yeah?
Tungoje uamuzi.
Projection yako ni gani? Bila shaka unaona projection yako ni gani, wakili?
Sasa hivi ni vigumu kusema itaelekea vipi, wapi, kwa sababu watu pande zote zina hoja za muhimu na purely ni matter interpretation.
Okay. Okay.
Lakini tunaomba iwapo kuna njia, Wakenya, mahakama ya rufaa iangalie sheria na Wakenya na si pande yoyote ya kibinafsi.
Okay, umesema kwamba umezungumza swala la interpretation.
Yes.
Wewe ungeinterpret vipi, wakili? Ungeipeleka kivipi kama ni wewe unaamua?
Kama mimi ningekuwa
Ungeisimamisha ama ungeendeleza?
hii reggae isimame. Mimi ningekuwa jaji, Hii reggae sioni mahali inatupeleka kwa Kenya jamani. Iwapo kuna vitu mingi sana hapo amefanya kwa kinyume cha sheria.
Okay.
Iwapo mimi ningekuwa ndiye jaji, basi singeona sababu ya kuendelea na process ambayo tayari imevunja sheria. Ukumbuke hata hapo awali tulipata, ilisemekana kulikuwa na county assembly zilileta bills ambazo hazikuwa hizo. Kulikuwa na report kwamba kulikuwa about 18 counties assemblies zilimeleta discussion report, miswada yao ile walijadili haikuwa hii bill, BBI bill ilileta report tofauti. Sasa jamani, ni nini hii tunapitisha?
Asante sana wakili Dennis Anyoka. Anasema angelikuwa ni yeye pale katika mahakama pale, basi ingelikuwa tumeanza blues ama rumba kwa mpigo tena zaidi.